Muulizaji anasema, msafiri ni mtu gani? Je, ikiwa nimesafiri kwenda mji mwingine, naruhusiwa kula njiani tu kisha nilipe, au kule nendako naweza kula pia mpaka nirudi kwetu? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, msafiri ni yule mtu aliyetoka katika mji wake akavuka masafa ya farsakh 2, kwa kauli ambayo inategemewa kwetu katika madhehebu yetu, na farsakh 2 ni kilomita 12. Kwa hivyo ikiwa mtu atatoka katika mji wake kavuka masafa hayo, anakuwa ni msafiri, na kwa maana hiyo anawajibika kusali kasran, yani kusali sala za raka 4, raka 2 badala raka 4. Hii ni wajibu kwa msafiri mpaka arejee katika mji wake. Na kwa hiyo mtu akishakuwa anawajibika kupunguza raka, vile vile anaruhusika kuto kufunga akiwemo katika safari. Lakini wenye elimu wanasema isiwe anatoka kwa ajili ya kupata hiyo ruhusa ya kufungua na kuto kufunga. Na kwa maana hiyo, ikiwa mtu anatoka kwa nia hiyo, wanasema haruhusiwi kufungua, kwa sababu mtu anayekimbia haki anarudishwa kunako haki. Hii ni katika misingi ambayo inategemewa na wenye ilmu. Baadhi ya wenye ilmu wamekisia masafa kwa zaidi kuliko hivyo, yani katika madhhabu nyingine yamekisiwa masafa ya safari ambayo yanampa ruhusa mtu kupunguza sala akasali rakaa 2 zile za rakaa 4, na vile vile ruhusa ya kufungua wamekisia farsakh 4, kwa maana yani kilomita 24 sio 12. Wengine wamekisia zaidi kuliko hivyo, wengine wamekisia kwamba ni safari ya siku 3. Kwa hivyo kuna tofauti katika kukadiria kiwango gani cha masafa ndiyo mtu atachukuliwa kwamba na hukumu ya msafiri. Kwetu sisi kama tulivyosema, inayotegemewa katika fatwa ni kwamba kilomita 12 kama mtu atatoka katika mji wake, basi anaruhusiwa bali anawajibika kupunguza rakaa kasa rakaa 2, ama kufungua, yani kutofunga Ramadhani, hiyo ni ruhusa. Na kwa ajili hiyo, ikiwa mtu hana mashaka yote anopata, hana tabu yote, basi bora kwake kufunga, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala alipotoa ruhusa hii, akasema wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu, japo kwamba ameshatoa hii ruhusa. Kwa hivyo ikiwa mtu anapata mashaka katika ile safari, anapata tabu kama atafunga, bora kwake yeye kufungua. Lakini kama hapati tabu yote katika safari yake, bora kwake yeye kufunga. Sasa hili linaruhusiwa hata ikiwa yuko njiani au ameshafika kule ambapo anakwenda katika safari yake, ikiwa safari hiyo imetimiza masharti haya. Lakini hatakiwi afungue hali ya kuwa bado yuko kwake, hajaondoka. Ruhusa hiyo hana madamu yupo kwake, kwa sababu hata hiyo safari inaweza ikachelewa, isiwepo siku ile na yeye ameamka kufunga, itakuwa huyo kafunga akaacha kufunga hali ya kuwa si msafiri. Kwa hiyo haruhusiwi kufungua hali ya kuwa bado yuko katika mji wake. Lakini akishatoka katika mji wake, kishavuka masafa hayo, basi anayo ruhusa ya kufungua akala. Ingawa kuna wengine wanasema ikiwa kaamka amefunga, basi siku hiyo haruhusiwi kufungua. Lakini fatwa kwetu sisi kwamba madamu akishavuka masafa ya safari inamjuzia kufungua ikiwa safari ile imetimiza hayo masharti. Na ikiwa atafika kule anakokwenda, atakaa siku 2, siku 3 au zaidi, bado anachukuliwa yupo katika safari, na kwa ajili hiyo inamlazimu kupunguza rakaa 4 akasali 2 sala za rakaa 4. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja katika ufunguzi wa Makka alikaa siku 18 katika riwaya, na kuna riwaya siku 20 na siku 4. Alikuwa akizisali rakaa 2 kwa sababu alikuwa akishahamia Madina na Maka ameshahama. Kwa hiyo alipokuja kwa lengo maalumu tu, alikuwa yeye ni msafiri, hakunuia kubakia hapo kama ni Mkaazi wa hapo, kaja kwa lengo maalumu. Baada ya hapo alirudi kwake katika mji wake wa Madina. Kwa hivyo siku zote hizo 18 au 20 kwa riwaya nyingine alikuwa akisali sala ya safari rakaa mbili mbili, na wala hakusema kwamba muda huu ndio mwisho wa kusali sala ya safari, baada ya hapo mtu asali kamili. Hakusema hivyo, haikuja katika sunna kuthibitisha muda maalumu kwamba baada ya hapo tena mtu haruhusiwi yani kupunguza sala, ila ikiwa ataamua kuwa ni mkaazi wa huo mji aliokwenda, kishaamua kwamba huo ndio mji ambao sasa ataamua kukaa kama ni mji wake, basi hapo ndio atakuwa sasa yeye ni mkaazi, sio msafiri tena. Lakini kama amekwenda huko kwa ajili ya lengo maalum, baadaye atarudi katika mji wake, hakuamua kuishi hapo kama ni mkazi, basi bado atakuwa ni msafiri, na huyo vile vile anayo ruhusa ya kutokufunga Ramadhani muda atakaobakia huko, ikiwa ameamua kutokufunga. Lakini kama tulivyosema, wenye ilmu wanasema ikiwa hapana mashaka yoyote, hapana tabu yoyote, basi bora kwake kufunga, kwa sababu hivyo ndivyo alivyosema Subhanahu wa Ta'ala alipoitoa ruhusa hii, alisema wa antasumu khairun lakum, na kufunga ni bora kwenu. Kwa hiyo ikiwa hapana tabu yoyote, hapana matatizo, au la kwake kufunga. Kama ana shida, ana matabu akifunga huko, bora kutokufunga, atalipa baadaye, na ruhusa hiyo nayo hata kama ameshafika huko alikokwenda, lakini anabakia kwa muda. Hiyo ndo kauli ambayo inatolewa fatwa yani kwetu, na ndiyo fatwa ya Samahat Mufti Mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa raah, na ndiyo vile vile fatwa ya Sheikhna Said bin Mabruk Al-Qannubi hafidhahullah wa raah. Wallahu a'lam.